Weka kwenye mood na kuwapa hamasa washinde mechi zao. Pengine wanasema negative, lakini wao wanaichukua wanaiweka positive kwa ajili ya kutafuta matokeo kwenye mechi zao.
Yeah, mwanzo niligusia hapo kwamba media department huwa tunapata fursa kwenye session za wachezaji. Na mimi kuna muda ukinikuta ni mwalimu kabisa.
Uko darasani na
Hey, issue communication tunafundishana sana. Kwa hiyo huwa tunazungumza na wachezaji wengi, unajua sisi bahati ambayo tuko nayo tuna wachezaji ambao ni matured na wameshacheza sehemu nyingi, wameshashiriki ligi kubwa kubwa.
Ligi kubwa huko.
So wamepitia pia hizi session, wanaelewa. Lakini kwa wale ambao bado ndo wanaanza kunani sasa hivi, huwa tunatumia hivyo. So yes, kwa kujibu swali lako, tunawakumbusha mara kwa mara kwamba pressure za mitandaoni, namna ya kuzihandle, na wewe kama as a professional, ndio maana huwezi kukuta mchezaji wetu tofauti na kuna baadhi ya timu, na ni timu kubwa tu hata hapa, kuta kuna mchezaji anajibu comment very negative, unaelewa eh?
Yeah.
Yaani mtu kamkasirisha huko, amekuja amemlipukia. Sasa sisi huwa tunajitahidi sana kuwa handle wachezaji, kwamba mtu asije akakutoa kwenye mood, especially tukiwa tunaenda kwenye mechi, sababu wengine wanafanya vile makusudi tu, yani anataka kukupanikisha, ukupanikishe, unaharibikiwa mood na vinginevyo. Lakini sisi mara nyingi comment, kwa mfano kama jana, kila post ambayo tulikuwa tunaipandisha kuhusiana na mechi ya leo, ukisoma comment ni hatari, like kama mechi imeshaisha vile, unaelewa.
Yeah.
Kwa sisi huwa, mimi huwa na kupitia vijana wangu naambia tengenezeni screenshot hizo, bonyezeni pale see translation ili ije kwa Kiingereza, leteni zile,
watunze
Nenda kwa wachezaji.
alafu bwana umeona, umeona eh?
Ndio wanavyosema huko.
Tunaenda tukafanye kazi. So huwa tunaitumiaga kama silaha pia, yani mawe ambayo tunapigwa nayo, mawe ambayo tunapigwa nayo huwa tunayaokota, tunaenda kujenga hekalu.
kama sehemu ya hamasa.
Kwa hiyo mara nyingi tunafanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza, na sio mechi ya Yanga tu, mechi nyingi ambazo tunaona tunachukulia mechi poa, hata JKT tukaambia umeona hii, tunaenda tukawafunge wale jamaa, tukaenda tukapata ushindi. So ni vile ambavyo unatumia social media na vile ambavyo unaweza kuibadilisha ile hasira kwenda kuhamasisha kupata matokeo.